Karibu tena kwenye Tubone Media na habari za moto kutoka Msimbazi. Simba ya panga mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi, huku kocha maarufu Nasreddine Nabi akihusishwa kwa karibu kabisa kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davis huko Msimbazi. Sasa kama unataka ujue kwa nini Simba wanataka waachane na kocha Fadlu Davis, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video kali kutoka kwetu. Na leo Simba FC imejikuta kwenye presha kubwa kufuatia matokeo mabaya mfululizo ikiwemo kupoteza michezo muhimu dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Tubone Media tumezipata hapa hii leo ni kwamba uongozi wa Simba umeanza hatua za kumalizana kimkataba na kocha wao, kocha Fadlu Davis. Simba baada ya kufuatilia matokeo yao mabovu mfululizo hususan hasa wakifungwa mara sita sasa na Yanga, hivyo basi wameanza mchakato wa kumalizana na kocha Fadlu Davis, na kwa sasa jina linalopendekezwa na linalopewa kipaumbele zaidi ni kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi ambaye amewahi kuipa Yanga mafanikio makubwa sana ikiwemo kutoa mataji mawili ya ligi kuu na kufika fainali ya CAF Federation Cup. Na inaelezwa kuwa mazungumzo kati ya Nabi na Simba yapo kwenye hatua za mwisho na kinachosaidia ni makubaliano ya mwisho kuhusu maslahi na malengo ya timu. Na hii inamaanisha Nabi anaweza kurudi tena Tanzania, safari hii kuongozwa wapinzani wakuu wa zamani Yanga, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Wapo mashabiki wa Simba wanaona kuwa Nabi ndiye mtu sahihi wa kuirejesha Simba kwenye ubabe wake wa Afrika kama kipindi cha zamani, lakini kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga wamechukulia taarifa hizi kama usaliti mkubwa, kwa sababu Nasri Nabi ameshawahi kufundisha klabu ya Da Young African, akaenda Kaizer Chiefs na baadaye Kaizer Chiefs ambako wameachana na kocha huyo Nasri Nabi, ambapo Simba Sport Club sasa wapo kwenye mazungumzo na harakati za mwisho mwisho za kumsajili kocha huyo na kuachana na kocha Fadlu Davids. Kwa hii hali iliyopo Simba wanakamilisha dili hili, basi msimu ujao utakuwa wa moto sana kutokea mbali katika ligi kuu bara na michuano ya CAF. Tubone Media inaendelea kuletea update zote za usajili wa kihistoria. Usisahau kusubscribe na uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Sasa swali ni kwamba je, Nabi ataweza kuvaa viatu vya kocha Fadlu Davis pale Msimbazi? Ingawa watu wengi sana wanaamini Nasri Nabi ndo ambaye anaweza akairejesha Simba kwenye ubabe wao wa zamani. Sasa wewe shabiki wa Simba, shabiki wa mpira, unaamini nini? Je, Nasri Nabi anaweza akairudisha Simba kwenye ramani ya Afrika? Usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini na tukutane wakati mwingine. Mimi ni Tubone Media, keep watching. Bye bye.